Hali yako wewe mwanafamuzi uliobahatika kusikiliza simulizi hii kwa siku ya leo, tukiwa tunaendelea na sehemu ya 26 simulizi ya D.I.GP Melissa, ikiwa ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Rashid Ramadhani. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0763595006. Simulizi hii inaletwa kwa mfumo wa sauti nami Malkia kwa udhamini mkubwa na mnono kabisa wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523. Kurasa zetu zote tunapatikana kwa jina hilo hilo, Simulizi Club, SILIMUZICLUB. Karibu tuendelee, lakini kabla hatujaendelea naomba nikupe faida moja tu ya kuwa mwanafamuzi, yani kusoma ama kusikiliza simulizi. Kwanza, ukisoma ama kusikiliza simulizi unakuwa na uelewa mpana. Sawa, eh? Licha ya kupata elimu na burudani, lakini unakuwa na uelewa mpana, yani uelewa kuchanganua yale mambo ambayo unayakuta mbele zaidi, kwa sababu umeshakutana nayo sana kwenye matukio ya kusoma ama kusikiliza. Mimi naamini kwa wale ambao wananielewa na wanapata mafunzo, basi wanadondosha comment zao hapo chini ili kusema wameelewa nini. Simulizi gani ulifuatilia ikakubamba sana hapa Simulizi Club? Dondosha comment yako hapo chini. Tunaendelea na sehemu ya 26 ikiwa ni karibu na kukaribia mwishoni kabisa. Najua wengi tuna kiu ya kujua nini kilimkuta Rebeka. Je, watatoka salama? Nini kimemkuta Manswiti? Vipi Aisha atafanikiwa kuuawa? Tunamkumbuka Aisha? Basi mimi nipo kwa ajili ya kukupa hii burudani, wala usiende mbali. Huyu mwanaharamu kuna muda anajisikia kama kumuuaua tu kwa alivyonichosha. Unataka kumuua nani? Aliuliza Rebeka na wote waligeuka nyuma. Hamna, alijibu Willy haraka haraka. Nipikie mayai nina njaa. Manswiti aliangalia ndani anasemeshwa na akamuuliza mimi? Fanya haraka, alijibu Rebeka na kurudi chumbani kwake. Sawa mama, napika. Mangapi unataka? Matano, alijibu Rebeka kwa sauti ya juu. Willy, kampikie mpenzi wako basi. Kampikie, wewe si mkeo. Mimi sipendi harufu ya mayai. Alo. Hatari, alijibu Willy na kuelekea jikoni. Kapteni, hebu njoo unihadithie unajisikia jisikiaje yani? Kuhusu nini? Hizo dalili za mimba. Willy, tuheshimiane basi ese. Mlango uligongwa na Manswiti alikwenda kufungua. Baba, Rebeka yuko wapi? Yupo ndani. Alisikia muda ambao Sabato anasema yeye ni mwizi. Hapana, asante Mungu. Mimi nilimpigia simu nikamuuliza kama kuna alichoiba huko nyumbani. Nini? Aliuliza Mr. Bariki. Nilimpigia hivi, wewe siku mbili tatu hizi umekuwaje? Kwa hiyo anamwambia mkeo ni mwizi? Alimwahi Mr. Bariki Manswiti kwa maneno hayo kabla hajamaliza kauli yake. Sijamwambia, ila nilimwagiza nyumbani. Hivyo Sabato alivyokuja hapa nikahisi labda huenda alichukua kweli. Sasa mayai nivuruge au nipike mazima mazima? Vuruga tu, alijibu Manswiti. Ni Willy huyo? Rebeka ameomba kupikiwa mayai. Afu Willy ndo anapika. Ndiyo, sipendi mimi harufu ya mayai. Ndiyo. Umeanza lini kutopenda harufu ya mayai? Sijui, yani inanikera tu. He. Mtoto wa kiume huyo, harufu ya mayai na kukera. Kwani baba kuna shida gani? Nikuulize wewe una shida gani? Mbona unaanza kuwa na dalili za kike kike hivyo? Baba mwache wewe, hayuko sawa. Manswiti, Manswiti, umemwambia baba kwamba unapenda malimao akununulie? William. Sorry. Malimao tena?
Mwenzake kabeba mimba, yeye kabeba dalili za mimba, yani hatari. Mr. Bariki aliibua kicheko cha nguvu, alicheka kweli kweli. Basi kaa chini usije ukapata kizunguzungu. Baba acheni bana kunitania, mimi najisikia kulia eti. Willy alitazamana na Mr. Bariki na kuangua kicheko cha nguvu, ila haikuwa hivyo kwa Manswiti, aliangua kilio. Mnamfanyaje T wangu? Aliuliza Rebecca, na hapo Willy alibaki kimya pamoja na Mr. Bariki. T, aliita Rebecca baada ya kusikia kilio cha Manswiti. Nini babangu? Wananicheka, alijibu Manswiti na kwenda kulia kwa Rebecca, yani kama mtoto vile anavyodeka kwa mama yake. Afu nyie nitawachapa, twenzetu chumbani mwae. Rebecca aliondoka na Manswiti, huku nyuma Mr. Bariki alikaukia kucheka japo kimya kimya. Willy, kila video moja utakanirekodia huyu jamani na 20,000 kwa ajili yako. Mungu wangu, kapteni kawa ajabu kweli. Sasa anatusemea kwa mwanamke kweli? Wewe jiulize kinachomliza ni nini? Na haya mayai yao sasa, embu leta hapa tuyapige. Wao watafute chakula huko huko wakimaliza kubembelezana. Mr. Bariki alifungua friji na kutoa juice. Mrs. Kikoti aliweka flash tena kwenye PC na alishangaa baada ya kuona inafunguka bila password. Ajabu hii. Alishangaa kidogo na kuplay video moja iliyokuwa kwenye ile flash na ilionyesha siku ya birthday ya Rebecca. Aliplay nyingine na zote zilikuwa za birthday tu. Alitizama ile flash na kuweka pembeni. Na hata alipoweka memory zote hazikuwa na password tena na zilikuwa na video za kawaida tu. Penina? Penina. Mrs. Kikoti alifikiria huenda bintiye Penina alibadilisha, kwani ndiye aliingia chumbani kwake na kubeba pochi moja huku akimwachia pochi alokuja nayo. Jay aliita Penina na kuzama ndani ya ofisi. Jackie alifunga PC yake kwa haraka. Unafanyaje? Amna, alijibu Jackie na kuinuka, ila bahati mbaya ni kwamba kuinuka hakuinuka mwenyewe, waliinuka wawili. Unatazama nini? Aliuliza Penina na kukunja sura yake. Hamna, umefuata nini mke wangu huku? Penina alisonga mbele kwenda kuivuta ile PC. Pia hamna kitu, toa mkono wako, alisema Penina na kumkata jicho. Hamna cha maana, alisisitiza Jackie. Nimesema toa mkono wako. Mara gani unatazama picha zake? Aliuliza kwa sauti. Penina, hamna chochote, toa mkono wako. Penina, hakuna chama. Penina alifungua na ukutana video tu ya wakubwa. Alitizama mezani na kulikuwa na CD za kutosha. Hizi ni zile CD ambazo tulichukua kwa yule askari. Nidhani huenda nikapata ushahidi wowote. Sasa katika kutizama tizama ndo, lakini naenda kuzivunja sasa hivi. Ah, alikataa Penina baada ya kuona kitu. Nini? Nadhani kuna kitu ndani yake. Nini? Aliuliza Jay na kuelekea upande ambao Penina amesimama. Ha? Alishangaa, na katikati ya zile video chafu askari yule wa polisi aliingiza vipande vidogo vidogo vya ushahidi kwa namna Ali na Sabato walivyohusika na utengenezaji wa kifo bandia cha Manswiti. Hivyo kama mtu asingetizama ile CD yenye dakika zaidi ya 50 kwa video mbalimbali tofauti hadi kufikia kipande hicho katikati, kwani CD zile hazikuwa zikisogea mbele bali zilirudi nyuma tu walikoweza kupita. Ndo hizi zote? Aliuliza Penina. Ndiyo, nitakusaidia. We ngoja, kufanyaje? Aliuliza Jay na kumshika mkono akimzuia kuchukua. Kupata ushahidi. Huwe uone kwamba huwezi kujizuia? Na uhakika gani kwamba unaweza kujizuia? Nakumbuka ulinibaka kwenye gari, sijasahau. Sabato kuna vidonge aliweka kwenye glasi yangu ndo maana. Unasemaje? Aliuliza Jay ambaye hakuwa anajua habari hizo. Hamna, nachukua hizi, alijibu Penina na kukimbia. We Penina, aliita Jay akiwa anamfuata.
Ila alirudi ndani na kujitengeneza vyema suruali yake ili asitishe watu huko anapokwenda. Penina wewe, aliita, na Penina alimtolea ulimi nje kisha akaondoka zake na gari. Huyu mwanamke huyu. Hebu lete funguo za gari, fanya haraka. Umezishika mkononi. Okay. Alijibu Jay na kusema, nilikuwa namaanisha kafunge ofisi yangu alafu funguo ubaki nao. Jay alimfuata Penina nyuma kwa kutumia gari lake. Manswiti alibembelezwa kifuani hadi akalala, kisha Rebecca akamshusha kitandani na kumwacha. Alitoka ndani na kufuata wageni nje. Yuko wapi? Amelala. Ah, Mr. Bariki aliachia kicheko tu. Mungu wangu, mtoto wangu jamani. Yaani analala analialia, mambo ya ajabu hivyo. Amesema na harufu ya mayai haipendi, aliongezea Willy. Hatari mpaka miezi 9 iishe, tumeona mengi, alijibu Mr. Bariki. Then nadhani sisi tukuache upumzike tu. Mimi na maongezi naye kidogo, alizungumza Willy. Okay, nawaacha basi. Mr. Bariki aliondoka zake. Kuna nini? Umemchukua Aisha? Aisha? Ndiyo. Yule ambaye anajua umemuua makamu wa rais. Hapana. Kuna mtu kaenda kumchukua hospitali alafu katumia jina lako. Ni Alia tu, hakuna mwingine. Unajua ufala nitajampiga hadi nimuue. Kwa nini Alia? Kwa sababu bado tu anamtakaga Manswiti. Yaani sijui huyu mbwa alimgusa wapi ambapo mimi sijaguswa mpaka leo. Kwa hiyo wewe uko tayari kumwacha Manswiti? Nini? Kwa nini muache? Basi tayari umeshaguswa huko ambako kaguswa Alia. Acha kunitania. Tunafanyaje sisi? Maana Manswiti sasa sio mtu tena, ashakuwa kijacho huyo. Hayupo kwenye kundi la kutegemewa tena. Mwache mume wangu afu mnamcheka. Si kwa sababu anachekesha. Tunapaswa kumzuia Abra. Tunapaswa kumzuia Alia kabla hajafika mbali zaidi. Ni kweli inabidi tufanye hivyo. Then nianze kufanyaje? Nataka hizo ukazitizame kwako, alafu utakuja kuniambia hapa kuna vitu gani. Unajua nikitizama hapa Manswiti atajua ya kuwa anamfuatilia. Okay, usijali. Ila usiwe karibu sana na mimi. Kwa nini? Manswiti wako asije akaniua. Alicheka Rebecca na Willy alipokea zile memory pamoja na flash kisha akaondoka. Manswiti hakuwa amelala, hivyo aliyasikia yale maongezi akiwa amejibanza pembezoni mwa ukuta. Alirudi ndani na kusema, Alia, sitakuacha umguse mke wangu kwa mara nyingine tena. Mrs. Kikoti alitoka ndani ya nyumba yake kwa ajili ya kumfuata binti yake Penina, akiamini ya kwamba yeye ndo kachukua zile memory alizoficha. Pi, leta hizo CD bwana, acha utani. Utani wa nini tena? Mimi natizama na kusaidia hapa. Ah, mimi sitaki mwanamke wangu atizame madudu ya wanaume wengine bwana. Mimi nimekuta mali safi kabisa. Ah, sitamani bana. Ah, we unatakiwa ujue hili langu tu, hayo mengine sitaki uyajue. Bana, mimi nataka nikusaidie Jay. Nashukuru mke wangu, ila naomba hizo CD, sihitaji msaada wako. Basi tutizame wote. Sisi wawili? Aliuliza Jay na kumsogelea mkewe kisha akambusu. Ndio, sisi wawili. Haya, twende haraka. Walikimbilia ndani na Jay alivyofika tu alianza kushusha mapanzia. Kwa nini? Tunaangalia hapa kwenye hili TV kubwa ndo bomba, au unasemaje? We, mlinzi atahisi vingine bwana. Ah, we, kwani hajui kama tunafanyaga? Hebu fasta fasta chomeka hiyo CD. Haya. T. Amka mume wangu unywe dawa. Dawa? Unatokwa na jasho, nadhani kama umepata homa, hivyo kunywa hivi vitakusaidia. Manswiti alijipima na alijikuta kweli anachemka. Mbona nimeumwa ghafla? Kawaida, si unaelewa morning sickness. Kwa hiyo jamani, hadi hiyo nabeba mimi. Kwa hiyo wewe ubebe tumbo tu.
Kwa hiyo wewe ubebe tumbo tu. Sasa nakuzaa basi nipeni. Kwa hiyo wewe ubebe tumbo tu. Sasa nakuzaa basi nipeni mimi. Alilalama Manswiti. Siku ya kujifungua kwangu utapata tabu wewe. Kivipi? Utaumwa hatari. Uongo. Kweli tena utaumwa sana mwanaume wangu. Mimi sitaki bana. Haya, pumzika kidogo. Alafu utaamka ukiwa poa. Nikupikie nini baby daddy wangu? Samaki. Haya, naenda sokoni alafu narudi, sawa? Sokoni tu. Na wapi tena? Na sehemu moja alafu nitarudi. Usiue mtu Rebecca, sawa? I promise. Alijibu Rebecca na kumbusu alafu akaondoka zake. Manswiti alilala kwani hakuwa akijisikia poa kabisa. Sasa Alia, Sabato na Madam waliamua kumtengenezea kesi Rebecca kwa kutumia bomu, kujifaa kidogo kilichokaa kama bomu ili kumuua mhudumu wa hoteli. Mbali na waliokuwa wamemkodisha, wakiwa ndani ya gari walipiga simu ya reception. Mhudumu wa hoteli alipokea. Hello? Alipigiwa bomu lililosambaratisha kichwa chake. Boom. Mpaka hapo tumemaliza sasa. Alia alitabasamu tu. Watu wakimpima watajua silaha iliyotumika kumuua makamu wa rais ndio hiyo hiyo iliweza kumuua huyu mhudumu. Na nani kamuua makamu wa rais? Ushahidi unaonyesha ni Rebecca. Ushahidi unaonyesha ni Rebecca, alijibu Sabato. Kwa hiyo tuko salama sasa tuanze mashambulizi? Aliuliza madam. Subiri kidogo, tunapaswa tumpate Penina. Penina? Penina wa nini tena? Ili Rebecca kubaliane na haya lazima tumtishie usalama wa maisha ya ndugu yake. Sishauri. Tutafufua upya kila kitu ambacho tayari kimesha sahaulika. Kwanza tulimuua baba yao SP Kikoti. Tukaja D.I.G.P Melissa, tena turudi kwa SP Penina? Hapana. Kama bado huamini unaweza kumzuia Rebecca kutokana na ushahidi ulionao, bora utulie tu, tutafute ushahidi mwingine zaidi. Alizungumza hayo madam. Una mashaka kwamba ushahidi hautoshi? Aliuliza Sabato. Hapana, nina wasiwasi kama atakataa alafu apewe dhamana na kuhakikishia atatuua wote kabla yeye kwenda jela. Hivyo ushahidi huu pekee hautoshi, then tuchukue ushahidi gani tena? Aliuliza Sabato. Kwani tusifanye ndo alomuua D.I.G.P Melissa? Bibi, aliita Sabato na madam alimgeukia. Nini? Tukifanya hivyo mpaka hapo tumemaliza. Bibi, unajua mimi ndo nilimuua Melissa? I know. Alijibu madam, na muda huo huo Alia alikuwa akiwarekodi kwani hakuwa akiwaamini pia kihivyo. Yep, game juu ya game. Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua ni kipi kiliendelea, nini kilijiri. Karibu. Nadhani sehemu inayofuata itakuwa ni ya mwisho kabisa, sehemu ya 27 itakuwa ndio sehemu ya mwisho ya simulizi hii. Kama wewe ndio kwanza unasikiliza kipande hiki, basi unaweza kurudi nyuma hapo kwenye simulizi kwenye channel yetu, ama kama umepata simulizi hii kutokea group lolote la WhatsApp ama kurasa yoyote ile, basi kwa njia ya sauti inapatikana Simulizi Club kwenye YouTube channel za Simulizi Club. Unaweza kuja huku ukasubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila update ambayo tunaweza kuiweka katika channel zetu. Ulikuwa nami Malkia kwa udhamini mnono kabisa wa Simulizi Club.